Kwa madaktari. Sababu walinitisha hiyo, walivyonitisha hiyo, una wadudu wengi sijui.
Huwezi kujua. Mm. Mm.
Nikasema
Ulikuwa mwaka gani uliambiwa una wadudu wengi?
mwaka huu nimepima mwezi wa ngapi ule, sijui kwa wa kwanza, sijui kwa 12 hivi, wa kwanza sijui.
Mwaka huu mwezi wa ngapi? Mm.
Nimepima mwaka jana, wakaniambia jibu ndio hilo, una wadudu wengi.
Mm. Mm. Mm.
Wakanipima tena, walivyonipima tena nikawaambia
Mm. Mm. Mm.
majibu bado hayajatoka. Namwambia kama nani, kama mnaona yamepotea mtupime tena hapo, najiamini sasa nimeanza dawa yako.
Mm. Dawa yangu ilianza mwezi gani?
Ambia rudia mwezi wa 5 dawa yako nimeanza tarehe 25.
Anza mwezi wa 5, tarehe 25. Mhm.
Basi ndio yakatoka.
Mm.
Sema majibu yako safi kabisa, ila hawakuambii kama huna au vimepungua, walisema tu vimelala.
Mm.
Sikuamini.
Mm.
Nikampigia nani jamaa mmoja wa Masasi naelewana naye, maana tuko jirani na mimi nipo kule.
Mm. Mm.
Naambia hivi wamesinzia, wamesinzia wote hao 1440 hao.
Wamekufa.
Anasema wamesinzia, Kiswahili chao wao, hawakuambii wamekufa, wamesinzia.
Wanaambia wamesinzia. Wanakuambia wamesinzia. Na
Wote asema wote.
kwa hujawauliza utaamka lini.
Sijauliza tena, mimi naendelea tu na maisha yangu. Kwanza wala tangu amefariki bwana wangu, eti ya kuwa sijui niolewe sijui nini, sina kitu kama hicho. Hii mpaka leo.
Miaka 70 unaolewa mama?
Amefariki bwana wewe mwaka 2005.
Alikuwa bado kidogo, haujawa na umri mkubwa, umri.
Lakini nikawa ule moyo ule kwanza alivyo nani, nilimwendea daktari, mama alisema TB, sawa TB.
Mm. Mm.
Hebu na huyo baba huyo alikuwa mwenyeji wa Kilwa, huyo daktari.
Mm.
Nikamwendea kaka, hebu niambie kwanza.
Mm.
Sasa, wewe pamoja na hiyo lakini kuna ingine.
Mm.
Ni basi nikawa tahamu yenyewe na hapana.
Mm. Mm.
Basi mpaka leo.
Okay, jifute mama na kitambaa hichi karatasi. Mhm.
Hao ndio yapo tu huko.
Mm. Ulikuwa unasumbuliwa na nini hasa, kitu kilikuwa kinakukera katika huduma ulikuwa unapewa hospitali?
Alafu kuna mwaka nililazwa. Unajua nililazwa?
Mm.
Nimeenda hospitali gani? Nilianza
Mm.
kwa Mzena, alikuwa marehemu shemeji yangu pale.
Mm.
Pale hata nilikuwa sijitambui.
Mm.
Nilitundikiwa maji chupa ngapi sijui.
Mm.
Nikaenda mkoani na pale sielewi maji. Sasa mti bwana ni marehemu mke mwenzangu, unataka kumfuata mume wako? Ni hili swali mimi siliwezi. Akaja mtoto wake, mimi unanijua?
Mm.
Mimi Hamisi. Hawa watu vipi? Akaja mwingine mtoto wa wifi, mimi unanijua?
Mm.
Mimi Zawadi. Naambia hawa watoto mimi wanipangia nini? Nikamwita kijana wangu, wewe kijana, naomba ruhusa hapa tuondoke.
Mm. Mm.
Kweli na binti yangu akaomba ruhusa, tukarudi nyumbani.
Mm.
Naambia sasa nenda kachukue gari twende kwa Peramiho kule, ujanja wakuja wale kule hawana.
Mm.
Maana hapo palikuwa jirani, unatoka tu mguu unakuja hospitali kumuona mgonjwa.
Mm. Ah, okay.
Basi ikawa hivyo.
Mhm.
Nililazwa kule nikapata chupa 10 za maji.
Chupa 10.
Sita kubwa zile, 4 ndogo.
Mm.
Namaliza hii ya mwisho hii, naomba ruhusa siku mpaka madaktari walichanganyikiwa.
Mm. Kwa nini?
Walichanganyikiwa maana yani nilikuwa hoi, alafu nikaona tu nimepata nguvu zangu, naomba ruhusa.
Mm.
Wewe unaomba ruhusa umepona, naambia hapa ni nyumbani, mimi nitakuja.
Mm. Mm.
Ila sasa hivi mazoezi kwa kufanyia hakupo.
Mm.
Wakaniruhusu hiyo hiyo.
Mm.
Sijaenda tena.
Mhm. Oh, pole sana. Kitu gani unaweza ukajifunza kulia na kushoto? Maana yake watu wa hospitali, maana yake kina Msigwa. Kitu gani unaweza ukajifunza?
Nimejifunza tu kwa huku kuna nani, mambo ya asili ni mazuri zaidi kuliko yale tunaenda kanya. Yaani so wenyewe wanasema wana nani, wanapunguza makali. Ila kukuambia kwa eti inaisha kabisa ndio hakupo.
Mm. Mm.
Ndio hicho. Sasa hatuwezi kuelewa.
Mm.
Kama kuna kafumbo fulani tunazungukwa hivi.
Ah, kafumbo. Ukuweza kuuliza jamani, mnitatulia kafumbo ili niweze kupata uhakika.
Saa zingine inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu.
Wanakuambia tu ni vizuri sana. Basi, dawa una nani vizuri sana. Sasa katikati ndio nikaporomoka hiyo.
Kumbe nilifunga Ramadhani, unaona? Ndio sijui nini. Wana wadudu wengi, mbona kama wadaku nilikuwa nakula kama kawaida, eh? Nikaacha kama yalivyo. Haya.
Mm. Mm. Unaweza ukaniambia nini? Umeniona sasa Msigwa, ni kitu gani unaweza ukaniambia?
Kama kuna kuongeza cha kuongeza, kama huko bado, mi bora nitumie hizi hapa.
Songea unatarajia kurudi lini? Maana umesema Songea Lindi,
Mimi mwaka huu sijaenda sina Lindi. Alienda mtana, alienda kijana wangu.
ujaenda lini? Mm.